Kuna hesabu ngumu mabosi wa Yanga wanazipiga juu ya kukiboresha kikosi chao, hasa juu ya kukiongezea makali safu yao ya ushambuliaji, na kuna mastraika watatu wanaumiza vichwa vya vigogo wa timu hiyo, huku jina la Simon Msuva likirejea mezani. Yanga inafikiria kurudi sokoni baada ya kununua mtu wa haraka wa kuwafungia mabao baada ya kocha Miguel Gamondi kugundua kwamba washambuliaji wanne alionao wanahitaji muda zaidi kumpa anachokitaka. Bongopods tunajua hesabu za mabosi wa Yanga ni baada ya kuisoma timu yao na kujadiliana pia na Gamondi baada ya kucheza mechi mbili za Ngao ya Jamii zilizopigwa pale mkoani Tanga. Kitendo cha timu yao kuutawala mchezo dhidi ya Simba wakishindwa kuamua kwa makali ya washambuliaji wao wakiwatumia watatu kati ya hao wanne, Clement Mzize na Kennedy Musonda walioanza, huku Hafiz Mkokoni akiingia, wakishindwa kuipasua ngome ya watani wao. Kumewapa ujumbe tosha vigogo kwamba wanahitaji kununua mtu wa kazi. Yanga haraka wakaanza hesabu za kusaka mshambuliaji mpya atakayekuja kusaidiana na hao wanne, huku mezani kwao kukiwa na washambuliaji Mkongoman Makabi Lilepo wa Al Hilal, Simon Msuva na George Lilepo. Yanga wanajua kwamba endapo hata watakubaliana na Al Hilal ambao wameweka ngumu, wakionekana kama wanakunja wakidai walinyimwa Fiston Mayele ambaye aliuzwa Pyramids ya Misri, bado kuna ugumu. Ugumu wa usajili wa Lilepo ni kwamba utailazimisha Yanga kuondoa jina moja la mchezaji wa kigeni katika nyota 12 walipo, ikiwa idadi kamili ya kikanuni kwa wageni hao. Lakini kumwondoa mtu huyo kuna maanisha kuna gharama ya kumlipa pia, vinginevyo waingie kwenye kesi na FIFA. Hesabu ya pili kwa Yanga ni kumsaka mshambuliaji mzawa na tayari walishamvutia waya George Mpole ambaye ni mali ya FC Lupopo ya DR Congo, akawaambia yuko fresh ni wao tu. Sasa mabosi wa Yanga bado wanafikiria jinsi ya kuongea na rais wa klabu hiyo Jacques Kyabula ambaye anamkubali sana mshambuliaji huyo. Lakini yote kwa yote, karata kubwa ya Yanga ni na inayowaumiza kichwa zaidi ni Simon Msuva. Wanapiga hesabu za jinsi gani kumshawishi kiutu uzima arudi nyumbani. Yanga inajua msimamo wa Msuva anayetaka kuendelea kucheza nje, akiwahi kutuambia Bongopods kuwa anaweza kuja kurejea klabu yake hiyo iliyomuuza nje kwa mara ya kwanza, lakini sio kwa sasa. Hata hivyo, msimamo huo ni kama haujaeleweka kwa mabosi wa Yanga na Bongopods tunafahamu juzi walikuwa wanamjadili Msuva wakiangalia uwezekano wa kumchukua haraka. Msuva kwa sasa ni mchezaji huru baada ya kumaliza mkataba wake na klabu yake ya Saudi Arabia, na TFF yatoa ufafanuzi huu. Nafasi ya Yanga kusajili mshambuliaji inaweza kubaki kwa kumsajili Msuva pekee, na endapo itatoa sababu za kutosha zitakazowaridhisha shirikisho la soka Afrika, wana uwezo wa kumchomeka kwa faini. Yanga dirisha la usajili sambamba na Azam na Singida Fountain Gate lilishafungwa, ambapo kama Yanga itamsajili Msuva anaweza kuingia endapo tu watatoa sababu, huku pia hatua ya mshambuliaji huyo kuwa huru ikiwarahisishia kwa kuwa bado dirisha la ndani la usajili halijafungwa. Usajili wa ndani utafungwa Agosti 31 saa 6 kamili usiku. Msuva anaweza kuingia kabla ya muda huo kumalizika. Mkurugenzi wa mashindano wa shirikisho la soka Tanzania TFF Salum Madadi ametuambia Bongopods kuwa kwa sasa ni Simba pekee ambao ndio wanaweza kufanya usajili, huku klabu zingine muda wao umemalizika na labda kuwe na sababu kubwa itakayowaridhisha CAF. Simba pekee ndio wanaweza kusajili sasa bila kikwazo, na sababu zao ni mbili. Kwanza ni kutokana na hatua yao ya kuanzia hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika, na sababu ya pili ni hiyo ya ushiriki wao wa Super Cup, alisema Madadi ambaye kocha wa zamani wa Taifa Stars. Kabla Klabu zingine zinaweza kusajili, lakini hapo wanaweza kukutana na malipo ya adhabu. Lakini kikubwa hapa ni kama hiyo club itatoa sababu nzito ambayo CAF itawaridhisha na kuwapa hiyo nafasi. Unajua hizo club tatu za Yanga, Singida na Azam wao wanacheza wiki hii, na ndiyo maana anasema lazima kuwe na sababu kubwa itakayowapa mashiko CAF na kuwapa hiyo nafasi ya kusajili, aliongeza mzawa huyo ambaye ni msomi na anayeheshimika katika soka la kimataifa. Hii ni Bongopods.